Majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, na siku ya leo tuko hapa Dodoma, tumepata semina ya kupitia sheria mbalimbali kupitia hawa wenzetu wa Legal and Human Rights Center, ambapo mimi binafsi ushauri ambao nimeutoa ni kwamba tunapokuwa tunachagiza masuala ya kisheria na haki za binadamu, ni vyema sasa LHRC pia ibebe ajenda ya ukatili wa kijinsia mitandaoni kwa wanasiasa, hususan wanawake wanasiasa, kwa sababu kati ya vitu vikubwa ambavyo tunataka kufanya katika kuimarisha haki ni pamoja pia na haki ya kidijitali. Pale ambapo kunakuwa kuna ukatili wa kijinsia mitandaoni ambao ni mkubwa, unapelekea kufifisha na kudumaza ushiriki wa wanawake wanasiasa mitandaoni, kwa sababu tunapitia ukatili mkubwa sana ambao ni mahususi kwa sababu tu ni mwanamke. Naweza nikatoa tu mfano mdogo, pale ambapo mwanamke anawasilisha, hasa mwanamke mwanasiasa au tuseme mwanamke mbunge mwanamke anawasilisha kwenye mitandao ya kijamii hoja yake aliyochangia ndani ya bunge. Ile hoja inavyojadiliwa, haijadiliwi hoja katika muktadha wa hoja husika, bali inabadilishwa na inaanza kujadiliwa katika ujinsia, yani jambo ambalo ni hatarishi, jambo ambalo linapelekea wanawake wengi wanasiasa kutoshiriki mitandaoni, na moja kwa moja inawanyima ile haki yao ya kutumia mitandao. Na zaidi ya hapo inaleta changamoto kubwa zaidi ya kufanya hata wale wanawake na mabinti ambao wanatamani waingie kwenye siasa wanarudi nyuma baada ya kuona wale wanasiasa wenzao yale ambayo wanafanyiwa. Na nimeisema hii leo kwa sababu sijawasikia bado sauti ya LHRC katika hii ajenda ya kupinga ukatili wa kijinsia mitandaoni kwa wanawake wanasiasa. Kwa hiyo mimi leo kwa unyenyekevu mkubwa sana nimewaomba hawa LHRC, nimewaomba pia MISA Tanzania, maana bahati nzuri alikuwepo mwenyekiti hapa, waone namna gani ambavyo watashirikiana na sisi kikundi cha wabunge vinara wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake wanasiasa. Asante.